Mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, tunakutana tena katika kipindi cha H Express. Tunatumai kwamba utaandamana nasi tangu mwanzo hadi tamati, manake hapa tunajifunza mambo mazuri, mambo ambayo tunahakika kwamba yatakujenga wewe pamoja na familia yako kwa jumla. Tumesema mara kwa mara kwamba katika kipindi hiki wote wanaruhusiwa kutizama, sio watoto, sio wazee, wakina mama, vijana, nyote mtafaidika tokana na mafunzo ambayo tunapokea toka kwa mwalimu wetu Mzee David Omandi, ambaye nakumbuka tulikuwa naye mwisho wiki iliyopita akitufunza masuala yanayotokana na msongo wa kimawazo. Wengi wanaumia, na tulikuambia kwamba kando na yale ambayo tulikufunza hapa, kwamba ikiwa una swali lolote kuhusu mjadala huo ama swali lolote lile, tafadhali tutumie swali hilo ama maoni yako, nasi tutalishughulikia. Na nashukuru kwamba wewe upo hai kuweza kutizama kipindi hiki, kwa sababu pia tulisema wiki iliyopita kuna wengine wengi ambao msongo unawapelekea wao kutaka kujiondoa maisha. Kwamba wewe uko hapa pamoja nasi siku ya leo ni kumaanisha kwamba hujajitoa maisha, upo hai na Mwenyezi Mungu anazidi kukubariki, anazidi kukupa nguvu ili maisha yako yazidi kusonga mbele. Wacha nikuletee Mwalimu David Omandi. Karibu sana mzee.
Asante. Yeah.
Kwa nini leo sauti iko chini?
Sauti yangu iko chini pengine ni kwa sababu ya msongo. Nahitaji nipate mshauri ambaye atanipunguzia maswali yale ambayo yako ndani ya akili yangu.
Umetumiwa maswali mengi sana.
Sana. Sana sana sana. Ndio nasema ni vizuri tusiendelee na programu bila kujibu maswali kwa wale ambao waliouliza, kwa sababu wanangojea. Tutaendelea na mjadala wa msongo. Ni vyema kama tutajibu maswali kwa sababu ndio njia moja ya kurespond.
Kwa hivyo tuna mambo mawili hapa. Tuendelee na kipindi ama tujibu swali kwanza?
Mimi ndio nasema tukijibu maswali kwanza kwa kipindi cha leo itakuwa vizuri, maana wale ambao walikuwa wametumana wanangojea.
Wacha nianze basi moja kwa moja. Iko dada hapa, naona ametuma jumbe zake nyingi tu hapa. Inaonekana kwamba anahitaji msaada tena wa dharura. Sijui kama utaweza pata nafasi baada ya studio kama mtaweza semezana na yeye. Lakini anasema hapa, hujambo, mimi naitwa Lucifer. Sio Lucifer, Luciana. Kwa nini?
Luciana, unajua Lucifer hiyo ni
Kwa nini naenda kwa anasema mimi naitwa Luciana, mume wangu anaitwa Boaz.
Luciana.
Anasema hajakuwa akinizungumzia kwa muda wa miezi miwili. Anasema kuna msongo sana wa kimawazo. Anasema mshauri niombee, na pia anasema I'm waiting to talk to counselor. Yaani anasubiri kuzungumza na mshauri. Alafu anasema asante.
Asante. Luciana amefanya vyema kuandika. Na kama ingekuwa vyema si vizuri kutaja majina, kwa sababu kama hawakuelewana na mume wake ya kwamba majina yatajwe kwa TV, inaweza kuleta msongamano mwingine tena, msongo mwingine wa mawazo, kwa sababu wataanza kuulizana mbona. Mtu ambaye anachukua hatua kuongea kwamba niko na shida, huyo mtu tunaweza kusema ako na uwezo kupona. Maana wengi ambao wako na misongo wamenyamaza. Wananyamaza, wako na mawazo ambayo yanawasumbua, hata wengine wamekonda, hawaongei na hawataki kuongelesha mtu kama we have a problem. Kwa hivyo jambo la kwanza nataka kusifu huyu dada kwa kuandika message kusema kuna tatizo. Ni kweli sisi tuko tayari kumsaidia, kwa sababu ndio sababu tulikuja kwa TV. Tukasema wale ambao wako na msongo aina yoyote ile wakihitaji kansela, sisi tuko. So kile tutafanya mbali na yale ambayo tunasema saa hii, tutampigia simu baadaye ili tuone, tuongee na wao ili tuone jinsi ya kuwasaidia kutoka katika huo msongo.
Lakini kutokana na ujumbe wake, sijui kama kuna mambo ambayo ungependa kuinua kutoka kwa hii ujumbe wake ili uweze kuyashughulikia. Pengine nikikusomea tena kisha uangalie ikiwa kuna mambo ya kushughulikiwa pale ama mambo ambayo yanakuvuta mara moja katika swala hili, kwamba anasema mume wake hajamzungumzia miezi miwili.
Na anasema kwamba ana msongo wa kimawazo na anasema kwamba anataka kuzungumza na mshauri.
Asante. Kile ambayo ningesema ni kwamba si yeye peke yake anapouliza, anaulizia watu wengi ambao wako na msongo wa mawazo kwa sababu hawazungumziani. Ukumbuke vizuri tulikuwa tuna na programu hapa ambayo tunasema ukosefu wa mawasiliano huleta msongo katika jamii. Nao ukiona mume amenyamazia mke wake kwa muda wa miezi miwili, ni kusema kuna jambo, kuna tatizo ambalo lilifanyika ambalo hawajatatua. Nao wamenyamaziana kwa sababu ya makosa ambayo yalifanyika, na haya makosa yasipozungumziwa yaondolewe, na yataondolewa tu wakati ambao watakubali kuzungumza na mshauri, maana yeye anajua vile atawapeleka mpaka wafikie ni kosi ya hiyo kunyamaza ni gani.
Wacha nikuulize swali tunaposhughulikia swala hili.
Niulize.
Mme na mke mkanyamaziana miezi miwili, mnalala nyumba moja, chumba kimoja, inawezekana kweli kwamba miezi miwili, mwezi wa kwanza ukaisha, wiki ya kwanza ikaisha, ya pili, mwezi wa kwanza ukaisha, mwezi wa pili, jamaa hamsemi chochote?
Asante. Hata hiyo miezi miwili ni michache kwa wengine. Kuna watu hawazungumzi, hata wengine wamechukua miaka. Ilianza ni kama ni punishment mtu anapatia mwenzake, ananifanyia hivi, sitazungumza naye na nyamaza ili aone ni nani ataongea naye. Unaona mtu ameamua kunyamaza. Sana sana watu wanaitumia as a weapon ya kumpiga mwenzake. Amenikosea, nitamnyamazia. Sana sana hata akina mama wako na hiyo behavior ya kwamba anapoona kuna tatizo mahali, kuliko wakubali wakae chini waliongea liishe. Kunyamaza sio kutatua. Wacha niambie watazamaji wetu ya kwamba mbinu hiyo inaumiza yule ambaye amenyamaza na inaumiza yule ambaye amenyamaziwa. Inakula wote, kwa sababu ukiwa na tatizo alafu unaponyamaza linaenda likipanuka ndani ya roho yako, unaenda ukimchukia zaidi. Kama sasa lilipoanza waliona ni kitu, ni jambo rahisi, atafikiri nitanyamaza siku mbili tatu ili nimuonyeshe, asiponifanyia hii nitaendelea kunyamaza. Akafikiri ni jambo ambayo anaanzisha awache. Vile inavyoendelea kwenda siku ya pili, ya tatu, ya nne, ile shida inaenda ikifanya nini? Ikipanuka, na ndio wanaendelea kuachana.
Na huyu ambaye amenyamaziwa, mbona mzungumzie yule mwingine?
Unajua, nimesema asante, nimesema kuna kasababu, kuna kakitu ambao hawaja solve.
Ama ni kwa njia gani anaweza vunja hiyo kimya?
Shida haikuanza na kunyamaza, shida ilianza na tatizo. Tatizo hili hawako tayari kukaa chini walizungumze wao wenyewe. Sasa wameanza kutafuta mbinu ya kupigana kimya. Unajua kuna vita ya kimya, kupigana kwa kunyamaza. Sasa ukiona huyu amemnyamazia miezi miwili, anafikiri anasuluhisha, lakini sasa ndiye anaongeza msongo katika nyumba hiyo. Kwa hivyo huyu ambaye ameandika anasema ukweli. Hata wewe ukikaa na mtu kwa nyumba honestly, amuongei kwa miezi miwili, anakuja akiwa bubu, anakula akiwa bubu, analala akiwa bubu, anaondoka kwa nyumba akiwa bubu. Hiyo si ni tatizo hiyo? Sasa ukiona anaitana ya kwamba anahitaji msaada, ni kweli kuna tatizo katika nyumba hiyo. Yeah.
Hebu niambie kiafya madhara ambayo pengine kunyamaza huko kuko kwa huyu ambaye amenyamaza na huyu ambaye amenyamaziwa.
Asante. Wote wawili wakianza kuingia katika ile hali ya msongo ambao huwezi kudhibitiwa. Msongo ambao haudhibitiwi hufanya mtu afya yake inadhoofika kivipi? Kwa sababu unaona huyu ameanza kuwa worried, kwa nini haongei? Anafikiria nini? Hata yeye mwenyewe anakuwa worried, huyu ambaye amenyamaziwa. Sasa hawa wote wawili immunity yao inaanza kurudi nini?
Chini.
Chini. Na immunity ikirudi chini, utapata mtu hata naye anapokula hakuli vizuri, mwingine ameanza kuwa na ulcers. Pengine stress hii ikianza kupanda, ikianza kuwa nyingi, inaweza kuleta high blood pressure. Nataka ushike ya kwamba watu wanaona msongo kuwa ni kitu kidogo.
Lakini na
Msongo usipodhibitiwa uko na madhara makubwa, maana baadaye itakuja kuleta depression. Depression ni hali ambayo mtu hajielewi, pengine anaweza kurukwa na kichwa, muone ametoa nguo anatembea nje, wanamuita wazimu.
Watu ambao wengi wameishia kupelekwa Mathare, si ya kwamba ni wagonjwa.
Ilianza tu kimchezo mchezo.
Ilianza kimchezo mchezo, mtu akawa na mawazo ambayo yameshindwa kudhibitiwa. Ukienda kwa daktari anakupima, anasema sioni kitu, lakini inaonekana uko na mawazo, nenda uache kufikiria. Unajua daktari akikwambia enda uache kufikiria, na wewe ugonjwa wako ni kufikiria, hauna nguvu ya kuacha kufikiria mpaka umwone nani? Mshauri, mpaka utafute msaada, usaidiwe, ushuke chini kutoka hiyo hali, maana isipotolewa iko na madhara. Kwa mfano sasa, huyu unaona ameitana ya kwamba nimenyamaziwa miezi mingapi? Miwili.
Miezi miwili.
Unajua hana amani na hiyo
Anakula lakini hashibi.
kukosa amani. Actually wengine hata hawana hamu ya kukula, atafika mahali akose usingizi. Hayo ni madhara bado ya kutoondoa msongo. Kwa hivyo hawa wanahitaji counseling urgently. Maana ikiwa ni miezi miwili wasiposaidiwa itakuwa mwaka, na ikiwa mwaka basi uende wakute nyumbani vile wanaishi ni maadui wawili,
Katika nyumba moja.
maadui katika nyumba moja. Hata watafika mahali upate mmoja anakataa chakula ya mwingine, anaanza kusema naona kama wewe utaniwekea sumu kwa chakula, sasa chakula yako sikuli. Walianza na kunyamaziana, watafika mahali ambao hata chakula mtu anakataa kula nyumbani.
Nimeona
Sio hiyo family peke yake, nyingi ambao wanatuangalia. Kuna familia ambao wanapenda kipindi hiki. Hakika ni makosa makubwa kunyamaza kwa sababu kuna tatizo. Afadhali yule ambaye anayeuliza akipiga kelele kuliko yule amenyamaza. Maana yule wa kelele utajua amekasirika, ameudhika, hii si kufanya vyema, mtu anachange njia.
Ameudhika.
Lakini kunyamaza,
Hebu tuende katika swali lingine. Kwa hivyo huyu ambaye umesema kwa ufupi, ukijipata katika ile hali unahitaji mshauri.
unahitaji mshauri, ama ikiwa uko na watu wa karibu ambao wanaweza kuzungumzia jambo hili, wale ambao hawatawaathiri. Unajua shida tunaposema mshauri, mshauri amefundishwa jinsi ya kutunza siri ya boma. Hawa ambao tunasema ya kwamba utafute mtu wa karibu, ikiwa ni mtu ambao naye hajui kutatua, ataongeza shida nyingine. Kunao ambao wanangojea umpatie matatizo ya nyumba yako na atakusikiza vizuri, alafu kidogo unapata kesho yake mwingine mtu ambaye hakuwa kwa hiyo mkutano anakuambia, hey, nimesikia Bwana Chacha.
Lakini hiyo si ni makosa? Inafanyika, najua.
Watu ambao hawajafundishwa hawajui ni makosa.
Inafanyika. Nimeona washiriki wangapi wanasema mimi mambo yangu nilimwelezea mzee wa kanisa, nilimwelezea mchungaji, kisha baadaye akatoa siri yetu nje.
Unajua sasa wanakosa ile kitu ambao tunaita trust. Wakikosa trust, next time akiwa na shida ya msongo atasema sitaambia mtu kwa sababu last time nilijaribu wakatoa nje. Kwa hivyo ndio tunasisitiza ya kwamba ikiwezekana watu ambao wako katika matatizo aina hii watafute mshauri. Kama hawatatufikia sisi tuko mbali, wanaweza kuandika message kwa simu, tunaweza kurespond kwa message, ama tuwaambie tuzungumze kwa simu, ama tuwaadvise kama kuna counselor karibu na mahali ambao wako, tuwatume huko.
Wache tuende swali moja hapa ambalo linatoka maeneo ya Eldoret. Maureen anasema yeye amelelewa na mzazi mmoja. Yeye ndio mtoto wa kwanza katika ile familia. Kisha anasema langu sio swali, lakini mambo ambayo mimi mwenyewe napitia, yeye mwenyewe anapitia. Anasema mama yake ni mlevi, anakunywa pombe. Sasa inamsumbua. Anasema inanisumbua sana. Nashindwa tunaelekea wapi kimaisha. Juu saa zingine nawaza mpaka nalia, na ni yeye tunamtegemea.
Imagine tunapozungumzia msongo, watu hawaelewi ya kwamba kuna familia zinaathirika. Mtoto kama huyo Maureen amezaliwa in a single family, na yeye ndi mtoto wa kwanza, na yule ambaye ni mzazi anakunywa nini?
Wa kwanza.
Pombe. Mawazo yaliyo katika akili ya huyo mtoto yakoje? Anapoanza kuandika hapa, kwanza namshukuru kwa sababu hiyo ndio njia ya kuanza kupona kwake. Kama hakusema, sisi hatungejua ya kwamba anaathirika. Nataka kumpatia Maureen pongezi kwa kuandika message hii ya kwamba anaweza kupata msaada mkubwa kupitia kwa Hope Channel kwa sababu ameuliza. Now, mama huyu ambaye ni mlevi ako na madhara makubwa ya msongo.
Maana mtu kuanza kukubali kwenda kunywa pombe ni njia moja ya kutafuta, anataka kutuliza akili kwa sababu ya mawazo.
Kwa hivyo mama mwenyewe pia huenda ana msongo wa kimawazo.
Ni mgonjwa wa msongo wa mawazo. Pengine naye ako na ugumu wa maisha. Sasa anaona ya kwamba akinywa pombe atapata nafasi aje asifikirie mambo yale ambayo yanamsumbua alale. Kwa kufikiria kwamba pombe itaondoa, kweli pombe mtu anapokunywa pengine namletea hiyo kisunzi asikie vizuri alale. Lakini akiamuka anajikuta matatizo yale ambayo yalimfanya kunywa pombe bado yako.
Anapata matatizo yako pale pale.
Na ndio anaathirika zaidi. Mpaka mwisho baadaye utakuja kuona huyu mtu ameanza kuwa na mazoea ya kunywa pombe, alafu anakuwa mgonjwa tena wa addiction. Hawezi kuishi bila kunywa nini? Kunywa pombe.
Hawezi ishi bila
Now, huyu ndiye mama ambaye angestahili kupatia huyu mtoto Maureen maisha. Mama mwenyewe amekuwa mlevi. Maureen anataka mtu ambaye anaweza kumuelekeza mahali, hana. Kwa nini akose msongo?
Ana msongo sana.
Sana vile tutafanya kwa sababu Maureen alituma, naamini alitumia namba yake ya simu, tutampigia simu, tujaribu kusaidia msichana kwanza, ikiwezekana tutamfikia hata na mama baadaye.
Sasa unajua kuna kando na Maureen, kuna familia nyingi watu wanapitia mambo kama haya, maanake Kenya hii walevi ni wengi. Umeona hata hivi majuzi rais akasema kwamba maeneo fulani hapa Kenya ikiwa kuna wale wagema pombe kwa njia zote iondolewe. Watu wa kina mama kwanza wakawa wanajitokeza tena kwa wingi, wanavamia maeneo wanamwaga pombe na mambo kama yale, kuonyesha kwamba hii ni tatizo kubwa sana.
Vilabu vya pombe wanafunja ni tatizo. Unajua
Sasa watu kama hao wasaidiwe vipi? Manake kuna familia kweli wanamtegemea kijana, ndio kijana wa kwanza, lakini kijana mlevi kupindukia. Baba ndio anategemewa yeye, pengine hata familia watu hawali, manake baba pesa ambayo angenunua chakula imemalizia kwa mgema pale.
tatizo kubwa ambayo tuko nalo ni kwamba kuna vitu ambavyo vinauzwa katika duka ambavyo havingestahili kuwa, lakini kwa sababu najua serikali inakuwa liberal, inakuwa very open ili watu wote wajisikie wako na usalama na wanapata kile ambao wanataka, kiasi ya kwamba kuna vitu ambao kwa kusema ukweli havingestahili kuweko.
Wewe ungekuwa rais wa nchi hii ungeondoa kabisa.
Kuna sio kuondoa kabisa, lakini kuna mipango ambayo tungeweka ili vifikie watu ambao wanaostahili kuvitumia. Kitu kama pombe si ya watoto. Pombe si ya watu ambao wako na nguvu. In actual sense, hata ukisoma Biblia kuna fungu ambalo nilisoma inasema wapatie vileo wale ambao wako karibu kufa. Mtu aliye na matatizo pengine ako na pain. Naona madawa haya ambayo tunatumia hospitalini mengine yametengenezwa kwa vitu ambao au wewe huwezi kujua, na sitaki kusema zaidi ya hiyo. Ni madawa ambao hauwezi kutumia kawaida, lakini kwa sababu umekuwa mgonjwa kiasi, lazima upewe hiyo ili iue ile pain ambayo uko nayo. Kwa nini upewe dawa hii ambao kwa kawaida wewe haungetumia, lakini unapewa wakati wa pain? Ni kwa sababu uko na pain. Hivi ni kusema unywaji wa pombe, watu wameenda nje ya mipaka. Pombe haileti jambo lolote la amani ama la faida katika akili ya mtu. Instead inadhoofisha akili na mawazo ya mtu. Najua wale ambao wanakunywa kidogo wataona nasema vibaya, kwa sababu wao wana claim ya kwamba anapoenda anakunywa one for the road ndio anaona zaidi, na ajui ya kwamba hiyo chupa moja, wale ambao wamefanya uthabiti wanasema hiyo chupa moja iko na uwezo kugeuza akili yako, ina slow your thinking. Lakini mwenye kunywa pombe anasema inaongeza his or her thinking, which is actually wrong.
Anasema one for the road.
One for the road, ili aone, awe na macho sasa ya kuona. Anafikiri anaona, kumbe akili yake imepunguza uwezo wa kufanya vile inavyostahili. Nataka kusema hivi, mtu yeyote aliye na shida ya msongo na anafikiria ataiondoa kwa kunywa pombe, anajidanganya. Ni njia moja ya kuharibu, yani unataka kutibu tatizo kwa kucreate tatizo lingine. Sasa anakuwa na matatizo mangapi?
Mawili. Ile shida ambayo ilimfanya akunywe pombe bado itakuwa.
Lakini amejiongezea.
Alafu hii ingine ambayo anajiongezea ya kunywa pombe italeta tatizo ingine ya addiction. Sasa pesa zikipatikana, mwili inamwambia ongeza nini? Pombe. Na tatizo bado iko.
Lipo.
Njia nzuri ya kutatua matatizo ya msongo sio kukimbilia kunywa pombe ama madawa ya kulevya.
Jamii.
Yako na madhara makubwa kwa mwili. Instead ndio nasema watazamaji ambao wanatuona, kama mko na tatizo la mtu ambaye anakunywa pombe, asaidiwe kuacha kunywa pombe.
Acha nikukatize nikuulize kwa ufupi ili tuende katika swali lingine. Kama jamii tutasaidia aje watoto kama Maureen? Kwa sababu huenda mama, unajua yeye akiwa mlevi tu maisha yanaendelea kila wakati. Lakini Maureen analala njaa. Maureen hana karo, ana matatizo mengi, na nimeona watoto kama hawa mara mingi kwa sababu ya matatizo kama hii inamsukuma kujiingiza kwa mambo ambayo sio mazuri.
Mambo ambayo sio sawa, ni kweli. Unajua wakati mwingine kama kanisa, makanisa yamefungua organizations kama mashule ambayo yanasaidia watoto ambao wameathirika na maisha kama hayo. Tuseme kama hii shule ya Waadventista ya Kajiado ambayo inashughulikia wasichana wale ambao wengine wanataka kuolewa mapema, wengine wametoroka wasitahiriwe. Organization kama ile, tukipata huyu mtoto Maureen ni mtu ambaye hakika ako katika hali ambayo si nzuri, ni vizuri kanisa kama shule kama hiyo iwe inachukua wasichana kama hawa, iwasaidie na wao wapate kuishi maisha ambao watakuwa na tumaini la kesho. Kwa sababu huyu mtoto asiposaidiwa, ndio nasema tutamfikia kupitia kwa hiyo namba ya simu, tuongee naye, tutajua hitaji lake liko aje. Tukipata ni mtu ambaye hakika hakuna ulinzi wa kutosha, tunaweza kufikiria tuulize hata walimu wale ambao wanasimamia shule hizi kama wanaweza kumchukua. Yeah.
Kwa hivyo wazazi, unajua nyakati zingine unafanya mambo mengine, wewe unafikiria unajifurahisha, lakini watoto wanaumia licha ya kwamba hawawezi zungumza. Usijiingize kwa mambo kama yale. Mtoto kama wako, kama Maureen, natarajia kwamba miaka 5, 10 kutoka sasa atakuwa mke wa mtu. Ataenda nje atake ajisimamie. Sasa wewe jiulize, anapoenda kujisimamia anakuwa mtu aina gani katika jamii?
Tatizo hili ndugu Chacha linatokea hivi. Kunayo marriage ambayo inatibuka. Msichana amepata mvulana na mvulana huyu anamuonyesha kwamba kweli anahitaji kumuoa. Wanaanza urafiki ambao urafiki unaanza unageuka unakuwa uchumba. Young ladies ambao wamekutana na young men ambao wanataka kuanza kuchumbiana ndio waoane. Hata kabla hawajaoana wanaanza urafiki wa kimapenzi. Msichana huyu kwa bahati mbaya, najua si bahati mbaya, ni bahati nzuri. Ninasema ni nzuri kwa njia moja. Msichana aliye sawa alale na mwanaume lazima atashikwa na mimba. Immediately huyu kijana akisikia msichana yule alilala naye ameshika mimba, anaruka. Anasema we, utasema hiyo mimba umetoa wapi? Hiyo sio yangu. Wanaanza kung'ang'ana, wanasoshana wakati huu ambao msichana tayari ameathirika, amebeba nini? Ujauzito. Sasa hii tatizo hii inaelekeza mpaka mtu ataenda nyumbani akose apate mtoto kwa njia ya tabu, aanze kulea mtoto akiwa peke yake, yule ambaye aliyempa ameepa. Sasa msichana anaishi nyumbani akiwa na mtoto, na yule ambaye aliyempa mtoto ameepa, amekataa, anaenda anatafuta msichana mwingine, anamfanyia harusi takatifu, anamuoa. Huyu ambaye aliyepewa mimba ataishi peke yake asipoolewa, kwa sababu unajua siku hizi ukiwa na mtoto inaongeza tatizo lingine ya kwamba mpaka upate mwanaume ambaye anahitaji kukua ukiwa na nini na mtoto. Sasa huyu naye angetaka kuolewa, lakini hajapata mtu wa kumuoa. Ako nyumbani anataka kuolewa. Msichana anaendelea mtoto anaendelea kukua. Akifika mahali ya gundua ya kwamba sasa mambo yamemwendea mrama, anaingia katika hiyo hali ya msongo huu ambao tunazungumzia. Pengine tunaweza kuwa na mama ndio mbaya. Mama ameathirika kama vile mtoto amefanya nini?
Ameathirika.
Ameathirika. Both of them wanahitaji usaidizi.
Kwa hivyo wote wanahitaji usaidizi.
Yeah.
Wacha nikupe swali lingine hapa. Rosa anauliza kutoka Murang'a, naweza kupona depression bila kunywa dawa?
Asante.
Jibu la huyu Rose kutoka Murang'a ni ndio au la. Na nasema majibu mawili kwa sababu wakati mwingi mtu ambaye amekuwa depressed anaweza kuingiwa katika hali ya uwasimu. Ni kitu ambayo kingekuwa managed na counselor mapema kabla akijaenda kwa psychiatry. Psychiatry ni sehemu ya counseling, lakini hiyo iko kwa upande wa hospitali ambao wanadili na watu ambao kichwa imefanya nini? Imeruka. Hapa wanatumia madawa kupoesha mawazo ya mtu. Ukienda utapata mtu amedungwa sindano ya usingizi na analala kwa muda mrefu ili asiendelee kusema mambo mengi. Now depression pia inaweza kuja kwa njia ambayo ni ya ghafla kwa yule mtu ambaye amekuwa na stress ambayo haijadhibitiwa. Hii ni sehemu ya mwisho, depression inaua. Inaweza kukufanya ukonde within 3 days uwe mifupa. Meaning depression ni ugonjwa ambao ni ya kukupeleka,
Sio mchezo.
sio mchezo. Ukiona bado haijafika mahali ambayo inakupeleka, inaweza kukufanya uwe mtu ambao uelewi, hauelewi ya kwamba unahitaji kula, haujui chakula iko kwa nyumba, unakaa mjinga kwa sababu akili yako imefanya nini? Imefungana. Na tukisema itibiwe na dawa, nasema ndio, dawa inasaidia kurudisha mawazo chini, angaa ndio utafutiwe njia ukutane na counselor, ama inaweza kuwa controlled by sessions of counseling, ndio suluhisho ya ile kitu ambayo inakuletea depression ipatikane, na wewe mwenyewe ukubali kurekebisha yale ambayo yanakusumbua. Unaposaidiwa usaidike, kuna uwezekano pia utibiwe bila kutumia madawa.
Kwa hivyo la muhimu ni kwamba yule ambaye anapatikana katika hali hii atafute mtaalamu. Anaweza pona bila mtaalamu manake
No, hawezi kupona bila mtaalamu, hawezi. Unapoona mtu amegonjeka kwa sababu ya kutomanage mambo ya stress, amepelekwa mpaka hospitali, tuseme amekuwa admitted Mathare. Mathare si wote wanaenda Mathare ambao wameharibika akili. Kuna wale ambao wakifika Mathare wanakuwa managed mapema. Kuna counselors hawa psychiatrists ni counselors ambao wamefundishwa, lakini hutumia dawa kumanage. Ndio nilisema ndio na nikasema la.
Kwa hivyo lazima apate kuonana na mtaalamu.
Lazima atafute mtaalamu. Ndio tunapoitana ya kwamba tafadhali, ukiwa na tatizo la msongo ambao ni kuna shida ambayo umeshindwa kutatua mpaka imeleta mawazo yenu yameharibika, fanya haraka, utafuta mshauri, itakusaidia.
Tuambie. Nataka tuende mapumziko, lakini wacha nikusomea hapa swali ambalo tutalijibu baada ya pumziko hili. Huyu anasema asante kwa mjadala kuhusu msongo. Hivi kama mawasiliano kati yako na bibi yako haipo, yaani unajaribu kumweka karibu, lakini mara nyingi ni mkali na chochote unachomwambia kila mara anasema "I hate your approach." Ni tabia yake inaniletea msongo sana, naomba ushauri wenu. Huyu kaka tutamjibu tunaporudi baada ya mapumziko. Usiende mbali, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha H Express. Tunazungumzia mambo mazito mazito hapa, lakini naamini kwamba yale ambayo tunasema hapa yanakusaidia pale nyumbani, manake sio hadithi na hekaya za Abunuwasi, ni mambo ambayo yanatukia kila wakati, na pia haimaanishi kwamba ikiwa wewe kwako kuna raha na amani hayawezi yakakupata. Ndio maana tunaleta vipindi hivi, tunakufunza mapema, ndiposa unapoona hatari unatahadhari kabla ya ile hatari. Unaona mbele, ukiona kwamba pengine kuna jambo ambalo huenda likakupeleka ukapatwa na msongo wa mawazo, basi unajua kwamba tulisema hapa, una huo ufahamu na unaishughulikia mapema. Usijipate katika hali ambayo wewe mwenyewe unajutia, unashangaa niliingia hapa vipi. Na ikiwa pengine umeathiriwa, ama una yeyote familia, rafiki ambaye ameathirika, basi tunakupa ushauri hapa ni kwa njia gani utaweza kushughulikia hali kama ile na kumsaidia mwenzako. Tulipokuwa tukienda mapumziko, kuna yule ambaye alitutumia ujumbe, nilikuwa nimeusoma, lakini wacha niusome tena, kisha mshauri mwalimu wetu David Omandi aweze kutusaidia kuwapa ushauri hawa. Huyu anasema, huyu kaka, kwamba asante kwa mjadala kuhusu msongo. Hivi kama mawasiliano kati yako na bibi yako ama mke wako haipo, yaani anakujibu, unajaribu kumweka karibu, lakini mara nyingi ni mkali na chochote umwambiacho kila mara anasema I hate your approach. Hii tabia yake inaniletea msongo sana, naomba ushauri wenu.
Asante. Nashukuru kwa huyo ndugu ambaye ameandika swala hili kwa sababu ametaja ya masaibu makubwa ambayo yako katika familia nyingi.
Na unajua mwanaume sio rahisi. Ukiona mwanaume anajitokeza anasema
Huyu ndio sababu ninamsifu nikisema amefanya vyema. Unajua kunao wengi ambao wameathirika na ni wanaume na wao waongei, lakini huyu ambaye ameongea nampatia eko. Nataka kusema tatizo alilo nalo sio lake peke yake. Nyumba nyingi ziko na tatizo hili.
mawasiliano kati ya mume na mke haipo.
Mawasiliano kati ya mke na mume haipo, ama kati ya watoto na wazazi haipo. Sio jamii zote zinaweza kuwa na amani ya kukosa mawasiliano. Kawaida ya kusaliwa kwetu hatusaliwi, yani kama mtu ni pasta na mke wake ni mke wa pasta, hawezi kuzaa mtoto ambao ni pasta. Hivi ni kusema tukubali ya kwamba katika watu ambao wako katika jamii kuna uwezekano wa kukosana. Na tatizo kubwa na ameturudisha mpaka kwa ile mazungumzo ambayo tulikuwa nayo ya mawasiliano. Tatizo kubwa ambalo familia nyingi wako nayo ambayo imeleta msongo iwe kwa kila mtu katika familia ni ukosefu wa mawasiliano. Nao ni nini hii ambayo inafanya mke arukie mume wake kumwambia wewe I hate jinsi ambavyo unavyo approach mambo?
Lakini hata kabla hujaenda pale, mume anasema yeye kwanza anajaribu kumweka mke wake karibu, lakini mke wake hataki.
Asante, nataka kukuambia anapoanza kumweka karibu ni kusema mke ako mbali. Kuna jambo ambayo ilifanya wawe mbali.
Imewatenganisha.
Walikuwa karibu mwanzo, alafu jambo fulani likawatenganisha, ndio anataka kuleta huyo mwanamke karibu. Pengine lile kosa ambalo liliwafanya wawe mbali bado liko. Na huyu mama anajua vizuri huyu mwanaume sio hilo kosa anatatua. Sasa mwanaume pengine, unajua wanaume shida yetu ni kwamba hata wakati ambao tumegundua kuna kosa ambao tumefanya katika familia, sisi sio wepesi kukubali makosa na kuomba msamaha. Akina mama wengi wako na msongo ambao wanataka mwanaume akiri ya kwamba kwa hakika nilifanya hili ni kosa nilifanya, na kuomba ufanye nini? Unisamehe. Mume ni mgumu kuitika. Sasa ile kukosa kuitika inafanya wake zetu wanakuwa na moyo ya kusema huyu mtu alinikosea, hataki kukubali alikosea, na ana pretend ya kwamba mambo yako mazuri. Sasa anakuavoid, anakukataa. Anything mzuri ambayo unataka kufanya anaiona ni mchezo anafanya. Kwa mfano mume akikosana na mke wake, anapoona kwa hakika nilikosea, kuliko aje aongee, anaenda anaanza kununua zawadi ama ananunua nyama, ngoja nyama kilo 2 na vitunguu na nyanya ya kutosha, analeta anamwambia mke, tengeneza hiyo chakula tukule.
Lakini
Hata kujaribu kuonyesha ya kwamba anataka kurudisha uhusiano.
Lakini ukiona kweli Ukiona kweli jamaa anajutia na awe abadilishe tabia kweli, asirudie yale makosa, si unampa msamaha tu.
Asante, ndio nataka kukuelezea ya kwamba hiyo mbinu ambayo tunatumika ama tunatumia kujaribu kuleta mwenzako karibu, unaona haileti majibu. Huyu mwanaume amejaribu kwenda karibu, anajua kuna shida kwa sababu anataka kumleta karibu, meaning kuna shida. Approach ya kumleta karibu mama ndiye hataki, maana anaona hii ni unafiki. Lakini kama mama angeelewa ya kwamba huyu mwanaume nao ako serious, watatue tatizo ambao wako nalo, mimi ningeshauri yule mama awe mpole, Akubali huyu mwanaume amlete karibu, alafu ampatie nafasi aone ataongea nini.
Lakini huyu jamaa ninapojaribu kuchanganua na kuchambua mambo ambayo ameandika hapa, anasema kila kitu ninachomwambia, anasema I hate your approach. Kwa hivyo sio jambo moja tu, unaona huyu ni kama ni mtu tayari ashaudhika na wewe tayari ana
Asante. Unajua, asante. Mama huyo analia, huyo mama analia, sio ya kwamba anakataa huyo mwanaume wasiongee. Analia kwa sababu huyu mwanaume si mara ya kwanza kumfanyia mambo madhara katika maisha yake, ikakosi akawa na stress. Sasa unaona anaposema "I hate your approach." Now unajua hata kuzungumza kawaida, nataka kukwambia Bwana Chacha, kuzungumza kawaida, tone your voice, vile unavyoweka voice yako inaweza kucommunicate mambo mengine ambayo haukutarajia kuyasema. Je, wajua ya kwamba kuna mambo mengi watu huongea bila kusema? Mwili yako peke yake, sio lazima mwili yako vile inavyo, yani vile inavyoonekana peke yake, unajua inaongea.
Sio lazima ufungue mdomo.
Sasa jinsi ambavyo unavyotamka neno ama mahali ambao unaanzia, unajua hauwezi kuanzia jambo mahali ambao unajua mwenzako hajatulia, ama language ambayo unayotumia kujaribu kumleta karibu inaweza kuwa ni ya kusikia. Do you know kuna watu ambao kawaida yao usipomsoma yeye huongea akitumia commands. Nataka mfanye haraka, hiyo fanya haraka, pika haraka tuje kwa meza tuongee. Unaona vile nimetumia hiyo language?
Simba wa Yuda.
Una command. Now yule mtu ambaye una command alikuwa anataka uiweke vizuri, umconsider ya kwamba hata naye is a stakeholder. Approach yako ya kufanya mambo ikiwa vibaya au tafaulu. Hata nataka kusema hivi, familia hii iko na shida na pia wanahitaji kusaidiwa, kwa sababu hivi ndivyo mambo huanza, na yasipotatuliwa yakiongeza msongo huu ufike level ambao mama hawezi kumeza zaidi, utapata wakiwachana. So kuliko waende mbali, nashukuru huyu ndugu ambaye ameandika swali hili, wanahitaji waingize mshauri katika mambo yao, kwa sababu wao wenyewe wawili wameshindwa kukutana. Hakuna mawasiliano katika family. Na ukitaka kuona family ambayo inavunjika, angalia familia ambayo hakuna mawasiliano. Maana hii ndio pillar ya zile pillars ambayo zinavunja family. Yeah.
Wacha nikupeleke kwa swali la Dominic hapa. Anasema kwamba anaomba mashauri yeye na familia yao kwa jumla, manake mama yao ni mgonjwa hospitalini na amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana, hawajui wafanye nini, wana msongo manake wanafaa kumshughulikia kila mara.
Ugonjwa katika familia ni chanzo ya msongo kwa wengi, kwa sababu inategemea huyu mgonjwa ugonjwa wake utakuwa mrefu kiasi gani, kwa sababu kuna wagonjwa ambao hakika wanachukua miaka 10 wakiwa katika hospitali.
Hata mwaka mmoja ni mrefu, manake zile ni siku 300 na.
Nataka kukuonyesha, asante, asante, nataka kukuonyesha kwamba inawezekana iwe ni stress kwa family. Wacha mtu awe admitted Kenyatta. Unajua maisha ya Nairobi lazima mung'ang'ana na jam na nini, mmebeba breakfast ili muone mwana ameamukaje, mpe uji. Kuna vitu ambao hospitali haipeani, mpeleke. Lazima mtu atumwe hospitalini kuona mgonjwa, aidha iwe ni mchana ama iwe ni jioni. Ikiendelea hivyo for one full month, wale ambao wanahusika wameanza kuchoka. Ikienda mwezi wa pili, ikienda mwezi wa tatu, ikienda mwaka mzima, hata wale ambao walikuwa na uwezo kujaribu kwenda kuona mgonjwa wao wanaanza kuwithdraw polepole. Wengine wanasema sisi hatuna nini, hatuna pesa, tunatoa pesa wapi ndio tuende kuona mgonjwa? Na mgonjwa akiwa hospitalini anataka kuona watu wake, hiyo inamuencourage, anaona ya kwamba wanampenda, atapona haraka. Now kwa hakika ugonjwa katika boma, watu wasipokuwa na upendo na wawe wavumilivu, wanaweza kuleta farakano kubwa. Wengi wamekataa watu wao kwa sababu ya ugonjwa. Waume wamekataa wake zao kwa sababu ya ugonjwa. Unapata mtu anasema huyu mwanamke wacha nimrudishe kwao wamtibu, Akipona ndio niende kumchukua honestly. Hata kwa sababu unaona huyo mama akiwa mgonjwa kwako, kwa sababu ya ule msongo ya kuwa na mgonjwa, unafikiri ya kwamba ulioa mwanamke mbaya ambaye anagonjeka. Ugonjwa haujahesabiwa mtu mmoja. Unaweza kuwacha huyu aende kwao, ulete mwingine naye agonjeke ugonjwa mwingine, utafanyaje?
Na wewe mwenyewe ukiwa
Ama wewe mwenyewe sasa iwe ni tani yako ya kugonjeka.
Na yeye akuwe na afya nzuri.
Yeye awe na afya nzuri. Na yeye akisema kwa sababu umegonjeka wacha nirudi kwetu, ukipona ndio utarudi. Najua hiyo sio suluhisho. Nataka kusema kwa hakika familia ambayo iko na ugonjwa wanahitaji watu wawafike karibu, waombaji na wale ambao ni wanaweza kuwapatia nguvu ya matumaini kutoka kwa makanisa. Wanaweza kutafuta pia washauri wao wanawazungumzia wakiwa katika hiyo hali, kwa sababu uchofu ya kulea mgonjwa. Na wakati mwingine hapa ndio mahali ambao upendo inahitajika. Wagonjwa wengi wamekataliwa na watu wao kwa sababu ya msongo. Msongo wa mawazo. Sasa hata wengine wanasema huyu anakaa hospitali si akufe,
Watu wanakata tamaa.
tusike tusahau, ametusumbua sana.
Watu wanakata tamaa.
Imagine mtu anasema hivyo na maneno haya yanaweza kumfikia yule mgonjwa kwamba fulani amesema ufe.
Na yule ambaye unasema afe ni damu yako.
Pengine ni mama yako. Pengine ni mama yako ama ni bwana yako ama ni mke wako anasema hivyo.
Alikuzaa.
Lakini hata kwa Biblia unakumbuka shetani akitumia mke wa Ayubu kusema ya kwamba enda umwambie huyo mume amtukane nani? Mungu afe. Kuna watu ambao wamechoka kwa sababu ya mtu kuwa mgonjwa kwa muda mrefu, pengine amekula pesa mingi ya family. Family imekuwa na ukosefu wa fedha, halafu hawa wenyewe ambao wamekuwa na ukosefu wa fedha wanashikwa na hii hali ya msongo kiasi ya kwamba wanahitaji mshauri. Yeah.
Wacha nikusomee, kuna swali hapa ambalo limetumwa hapa na Mary. Anasema kwamba jana mkubwa wangu ama boss wangu alisahau shilingi 240 kwa nyumba yake. Leo anasema alipokuwa akiitafuta zile pesa haziko, na anahofia kwamba yule mkubwa wake atamshuku kwamba ni yeye amezichukua, ila hali yeye anasema sio yeye. Afanye nini? Yaani mwajiri wake aliwacha pesa kwa nyumba haziko, lakini anasema sio mimi, lakini nashuku kwamba mkubwa wangu, mwajiri wangu atadhania kwamba nimemuibia na inampa msongo.
Ni kweli inaweza kumpa msongo kwa sababu yeye akiwa ni mtu mgeni katika nyumba ile, wakati mwingi hawa ambao tunaita wasaidizi wa kazi ya nyumbani wanawekelewa makosa ambao hawakufanya. Kweli mkubwa kama alisahau pesa nyumbani, huyu msaidizi ni peke yake anaishi kwa hiyo boma. Maana wakati mwingine mume anaweza kusahau pesa kwa nyumba, mke achukue. Na wanawake wengine wakichukua hawataki kukubali wao ndio walichukua, kwa sababu amesema nimesipata sasa, ameninyima hizi pesa kwa muda mrefu, sasa vile nimepata hizi ni zangu. Mama akichukua na asiwe open aseme ni mimi nilichukua, maid atawekelewa. Ni kweli vile hiyo msongo ambayo ako nayo ni ya ukweli, lakini ni vizuri ajitetee, awaambie kwa hakika pesa uliwacha, lakini mimi sikufanya nini, sikuchukua. Na pia inategemea vile wamekaa naye kwa huo muda ambao wamekuwa nayo, wamemjuaje.
Sikuchu.
Kama yeye si mtu wa kuchukua kitu, hata kila mtu atasema a, huyu hawezi kufanya.
Inaeleweka.
Na watoto pia, watoto wakiwa kwa boma, wakati mwingi wazazi wanajua watoto wao ni malaika. Mtoto anapofika age fulani ambayo anaanza kuwa na tabia ya kwanza kuchukua vitu nyumbani, yule mgeni ambaye anaishi kwa nyumba ndio kwanza anataniwa, anachukua, kwa sababu watoto wao ni malaika, hawawezi kufanya. Kuna uwezekano.
Kumbe jamaa,
Sasa
wacha nikukatize mzee, manake nataka umsaidie Mary tena sana.
Asante.
Nimeona kwamba Mary, nashukuru kwa sababu wewe naona kila mara una matatizo unatutumia hapa. Nimeona ujumbe wako mwingine, nataka mwalimu wetu aweze kuunganisha maswali yako yote aweze kuyajibu kwa pamoja, ndio maana nimemkatiza. Mary anasema kwamba Mary working in Eldoret as a house girl.
I have a husband, two with three children. Anasema anafanya kazi Eldoret, ana mme na watoto watatu, a boy and two girls. But since I was born I have never enjoyed my life. Kwamba yeye tangu azaliwe maisha yake hajawahi furahia maisha yake. My mom separated with my dad in 1993, 1999, kwamba mwaka 1999 mama na baba wakaachana. Mwaka 2000 he married another wife, baba yake akawa mke mwingine. That was the end of our life. Ana machungu sana. Anasema baba yake alipooa mke mwingine mwaka 2000 ndio ilikuwa mwisho wa maisha yao. Licha ya kwamba yuko hai, lakini anaona huo mwaka ndio mambo yalienda segemnege. We were six boys and I was the only daughter. All of our children we disappeared. Till now I don't know where my brother are and how they are surviving. And for me, I don't have a good life. I'm not happy when I'm working as a house girl. What I want to see all my brother is to see all my brothers and stay with my kids. My husband utajo, Hatujakosana na bwana wangu, ni ile tu kutafuta, but please naomba usaidizi. Huyu ana matatizo chungu nzima.
Asante. Ni kweli wataalam wa kisaikolojia waliandika ya kwamba kuna madhara mengine ambayo yanafanyika mtu anapokuwa mtoto. Jinsi ambavyo familia inavyosimamia misingi ya family ama inavyopomoka inaathiri watoto directly. Msichana huyu masaibu yake hayajaanza kwa kuolewa.
Ana hayajaanza yeye kwa kuwa mfanyakazi pale nyumbani.
Masaibu yake yalianza kwa familia ambayo imevunjika. Jinsi ambavyo baba yake na mama yake walivyokuwa wanalireti wakiwa wadogo. Vita vya baba na mama vilivyoanza, watoto waliona. Mawazo yao yameathirika. Huyu mwanadada ambaye ameandika mambo haya, Mungu amsaidie na ambariki ili tumufikie, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Hayako kwa boma lake, lakini yako katika jamii, jinsi ambavyo alivyokuwa, familia ikivunjika, jinsi ambavyo inavyoathiri mtoto huyu inakuja kuathiri maisha yake akiwa mtu mkubwa. Ndio tunasema wazazi hurumia watoto wenu. Mnapoanza kusosana ama mnapoanza kupigana, tafadhali usipige mama mbele ya nini? Ya watoto.
Manake sasa kama hao walikosana, anasema ndugu zake walienda waliwachana tangia 2000 hawajawahi patana.
Ndio nakwambia entire family,
Anatamani kuonana na ndugu zake.
kwa lugha ya kisaikolojia tunasema that's a dysfunctional family. Ina affect maisha ya watoto hawa, sio wakati huo peke yake, mpaka maisha yao yote, wasiposaidiwa, ili wasaidiwe kuachana na matatizo yaliyopita, waanze maisha mapya, in fact wataathirika bado. Maana hawa watoto vile family ilisambaratika, msichana huyu anasema walikwisha. Kukwisha ni kwamba ule umoja wa ile family ilisambaratika.
Ili
Mama mahali ameenda acha tuambia. Yule mume vile alioa mke mwingine anafikiria atakuwa na maisha mazuri kuliko yale ambayo aliyekuwa na hawa. Unajua, na akizaa watoto kama hawa, tatizo lile lile ambalo lilifanya familia ya kwanza ikavunjika linaweza kutokea. Atafanyaje? So si huyu msichana peke yake, mpaka wale siblings, wale watoto ndugu zake na madada zake, mahali ambao wako wameathirika.
Popote walipo wana shida.
Mama mzazi wa huyu msichana mahali yako ameathirika. So it's a big problem ambayo inahusisha familia yote.
Hebu tupe mashauri yako ya mwisho kisha niseme na Mary hapa tunapomaliza kipindi hiki.
Asante. Kwa hakika mambo ambayo tunayoyazungumzia ni machungu na ni familia nyingi ambazo zimeathirika. Jinsi ambavyo tunavyo relate nyumbani mume na mke, tunaathiri mpaka mtoto. Usipojua kusuluhisha mambo yako nyumbani, Usipomwambia mke akae chini na wewe utulie, msungumuze tatizo lililo nyumbani kwa njia ambayo ni bora, hamuwezi kuondoa misongo ambayo itawasumbua maishani. Mkiona yenu imefika mahali ambayo hamuelewani, tafadhali tafuta msaada katika ushauri. Unaweza kuandika message kwa simu yetu ukianza na H Express, useme ya kwamba unahitaji msaada wa kansela. Sisi tuko hapa, tunaweza kukusaidia. Tuma message yako ama piga simu. Mungu awabariki sana.
Haya, Mungu awabariki. Mzee amesema, acha niseme na Mary. Unajua nimeona ujumbe wako na unasema matamanio yako ni uweze kuwaona ndugu zako mliowachana miaka zile, haujui walipo miaka hii yote, una msongo, manake una wasiwasi ndugu zako wanaendelea vipi, wako hali salama na mambo kama hayo. Naamini kwamba unajua majina yao na pengine ikiwa una picha zao. Sisi tunataka kukusaidia, na kwa niaba ya Hope Channel Kenya, hebu tutumie majina yao. Tutumie majina yao, na ikiwa una zile picha tutumie, tutaziweka hapa hadharani. Naamini kwamba wale watazamaji wetu na ndugu zako kama wanatizama popote walipo, tutawasiliana, alafu tutajaribu kuona ikiwa mtapatana. Kwa hivyo tutumie majina yao, picha zao ikiwa unazo, sisi tutaziweka hapa hadharani. Ikiwa wataona sawa, watatutafuta, tutaweza kuwapatanisha. Ikiwa marafiki zao, jirani, yeyote ambaye anawafahamu atawaona na awajulishe, basi watatufikia hapa na sisi tutaweza kuwapatanisha. Ndio madhumuni yetu hapa kama Hope Channel Kenya. Tulete tu vipindi ili tuweze kuwafurahisha? Hapana, tunajaribu kuweza kufanya jamii, kuweka mandhari ambayo yanakubalika katika jamii, na itakuwa furaha yetu mzee hapa ikiwa Mary watapatana na ndugu zake.
Hata mwelezee Mary ya kwamba pia tutampigia simu kushughulikia mambo yake ya kibinafsi, ijapokuwa ameathirika na familia kubwa. Tutamfikia wote ambao tumezungumzia mambo yao hapa, tutawafikia.
Haya, wewe subiri tu, utapata simu kutoka kwa mshauri wetu hapa. Kuwa na wakati mwema. Basi tutaendelea kujibu maswali, nimeona ni mengi, tutazidi kujibu maswali yenu wiki ijayo, na ikiwa una swali lolote lile, mshauri wetu yuko hapa na yuko tayari kuweza kujibu swali lako. Tukutane wiki ijayo.